What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen. Leo nimewaletea season 2 ya namna ya kutwanga na budget. Yani recipe hii ni nzuri sana, kwa shilingi 2000 tu unapata breakfast ama kifungua kinywa kizuri kama hiki. Kama unavyoona hapo, mahitaji yetu ndo kama hayo. Tuko na siagi vijiko viwili ama bata, gilani kiasi, chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Katika mboga mboga zetu tutakuwa na kitunguu maji kimoja, karoti moja, hoho nusu pamoja na viazi vitatu vya size ya kati tu, na nitatumia mayai mawili ambayo nitachemsha. Unaweza ukayakaanga ama ukafanya kama mimi nilivyoyachemsha. Alafu nitakuwa na mkate ambayo ni slice 6. Hii kifungua kinywa ni kwa ajili ya watu watatu ama wawili, inategemea na wewe familia yako ikoje. Kwa mimi hapa ni watu watatu tu nilionao ndo nilitengeneza hii breakfast. Kama unavyoona hapo, nitatengeneza ama nitakatakata viazi vyangu cubes ndogo ndogo, na nitafanya hivyo hivyo kwenye carrots pamoja na hoho. Kwenye kitunguu maji nimekata vile vidogo vidogo kwa sababu sipendelei vionekane sana. Umeona? Kwa hiyo nitakatakata tu kiasi kama hivyo. Nimeleta season 2 kwa sababu watu wengi walikuwa wananiomba niendelee kufanyia namna kutwanga na budget, kula chakula kizuri kwa bei ndogo sana. Kama unavyoona hapo, nitachukua bata yangu na kuwekea giligilani kiasi na nitaichanganya vizuri. Unaweza kuongezea kitunguu saumu ili kuongeza ladha zaidi, lakini mimi sikupendelea sana kuiweka kwa sababu sipendi kuongeza flavor zaidi kwenye mikate. Kama unavyoona hapo, nitapakaza kwenye mikate yangu yote. Yaani nitapakaza upande huu na upande huu, lakini kwa haraka haraka nilipakaza kwanza upande mmoja, halafu nikaendelea na hatua nyingine. Please, kama huja subscribe na kuomba subscribe, maana yanayokuja ni mengi mazuri sana, kwa sababu nitakuwa nawaletea episode tofauti tofauti namna ya kutwanga na budget. Yaani mwisho sisi ni shilingi 5000 tu. Umeona, 5000 ya Kitanzania ndio mwisho sisi kula chakula cha watu watatu mpaka wanne, na tunakula chakula kizuri chenye ladha nzuri na chenye afya. Umeona? Kama unavyoona hapo, nitawaonyesha hivyo kwa karibu ili uone ukipakaza siagi kwenye mikate yako na hii giligilani inaonyesha, yani inakuwa na rangi fulani hivi ama mvuto mzuri kwenye mikate yako. Utapakaza kiasi kidogo kidogo tu, usipakaze nyingi sana. Kama umependa video hii, please nakuomba usiache ku like, comment hapo chini na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Shilingi 2000 tu, kumbuka ndo tunaipambania hapa. Okay, nitaweka kwenye hii waya wa kwenda kubekia. Mimi nimebeki mikate hii kwa sababu nilikuwa na haraka, kwa nikawa na beki huku huku naendelea kutengeneza vegetable zangu, na nitapakaza upande wa pili siagi tu kidogo, na nitaoka kwa moto wa 160 kwa dakika 6 mpaka 10. Yani unaangalia tu mwenyewe, unageuza geuza mikate yako moto wa juu na chini. Kama hutokuwa na oven, unaweza ukaweka tu frying pan lako hapo jikoni, ikipata moto chukua mkate wako weka, geuza upande huku na upande huku, ikishapata golden brown nzuri unatoa, iko tayari. Lakini mimi kwa haraka nikaona nifanye tu hivi. Nitachukua frying pan langu, weka mafuta kijiko kimoja cha chakula, weka viazi pamoja na karoti, changanya kiasi, alafu utaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Hakikisha usiweke chumvi kwenye bata na kupaka kwenye mikate yako, kwa sababu hatutaki kuongeza ladha zaidi kwenye mikate yetu. Utakoroga kiasi kama hivyo, afu nitaweka ile bata ambayo imebaki niliokuwa naipaka kwenye mikate yetu, kwa sababu ina ladha zaidi, niliwekea na giligilani, kwa hiyo nitaongezea hapo vizuri tu. Nitakoroga kiasi kama hivyo unavyoona, afu nitawekea hoho pamoja na vitunguu maji. Kwa sababu gani nimewekea hoho mwishoni? Kwa sababu hoho inawahi kuiva mapema, pamoja na vitunguu vinaendelea kuongeza ladha zaidi ukiweka mwishoni. Kwa hiyo Nikaweka hivyo, afu nitachanganya tu kiasi kama hivyo. Baada ya hapo nitaongezea maji kiasi tu kidogo kwa ajili ya kuivisha sasa hizi mboga mboga zetu. Nitachanganya tu kiasi kama hivyo, kisha unaonja chumvi kama imetosha, alafu utafunikia na kuacha jipike kwa mvuke, yani moto mdogo mdogo, usiweke moto mkali sana, otherwise itaungua. Tutaenda kuangalia mikate yetu kama unavyoona hapo. Mikate yetu niliacha tu kiasi kidogo ikapata kwa crunch, lakini niliipenda kwa sababu ilikuwa mitamu zaidi na ilikuwa crunch vizuri. Kama unavyoona hapo, mboga mboga zetu zimeiva vizuri. Nikaongezea giligilani kidogo na breakfast yetu iko tayari kama unavyoona. Ukimsevia mtu ale breakfast hii, natumai ataipenda vizuri kabisa. Kama unavyoona hapo, niko na chai yangu. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa season hii, please nakuomba comment hapo chini niambie ni chakula gani unahitaji nikuletee, na watakia siku njema. Bye bye.